Ajili ya siku hii tena, kwa uwepo wake.
We are in His presence, so we must be happy.
Lazima tuwe na furaha.
Hallelujah. We must be happy.
Haleluya! Lazima uwe na furaha, lazima uwe na matarajio kupokea kutoka kwake.
We must be expectant to receive from Him. Hallelujah. Good food.
Haleluya! Matunda mema,
Hallelujah. A good food for you.
matunda mema kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya!
As you take your food this morning,
Unapopata chakula chako asubuhi ya leo, ulipokuwa unakunywa chai asubuhi ya leo, ili upate nguvu kuja hapa.
you take your breakfast this morning, so that you can get energy to come here. The same to the Word of God.
Vivyo hivyo pia kwenye neno la Mungu
Hallelujah. We take it to nourish our soul.
tunapata neno ili kuweza kustawisha nafsi zetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
So we thank God for this day.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na tuombe.
Let us pray. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, oh Lord, we glorify your name and we honor you.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, Bwana, tunalitukuza jina lako, tunakuheshimu, tunakushukuru kwa kutufundisha Bwana kudumu katika neno.
We thank you for teaching us, oh Lord, to be rooted in your word. We are here today, ready to listen from you.
Tupo hapa leo tayari kusikia kutoka kwako.
Ask the Holy Spirit
Tunamuomba Roho Mtakatifu kunitumia mimi na mkalimani wangu kuwasilisha ujumbe wako ili watu wako waelewe,
to use me and my interpreter to convey your message, O Lord, so that your people will understand, they can grow knowing you, O Lord, wherever in their life, to be your disciple, in the name of Jesus.
wakakuwa wakikujua wewe milele katika maisha yao, wakawe wanafunzi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. This is another day.
Haleluya. Ni siku nyingine tunaendelea na mfululizo wetu wa somo kudumu katika neno.
We are continuing with our series, Rooted in the Word. Hallelujah. Rooted in the Word.
Haleluya. Kudumu katika neno, neno la Mungu.
The Word of God. Hallelujah.
Haleluya.
When you say the Bible speaks,
Kisema Biblia inazungumza, ina maana Mungu anazungumza.
it means God speaks. Hallelujah.
Haleluya.
Do we remember our verse?
Tunakumbuka mstari wetu
The Second Timothy,
Timotheo wa pili
chapter 3,
sura ya 3
verse 16.
mstari ule wa 16.
Second Timothy
Timotheo wa pili
chapter 3,
sura ya 3
verse 16.
mstari ule wa 16.
And today, I'm going to read from the Amplified Bible.
Na leo nitakwenda kusoma kwenye tafsiri ya Amplified.
Amplified Bible.
Nitasoma kutoka kwenye tafsiri ya Amplified.
All scripture is God-breathed, given by divine inspiration, and is profitable for instruction, for conviction of sin, for correction of error and restoration to obedience, for training in righteousness, learning to live in conformity to God's will, both publicly and privately, behaving honorably with personal integrity and moral courage.
Tafsiri ya Amplified inasema maandiko yote yana pumzi ya Mungu ambayo yametolewa kwa uvuvio wa kiungu na yanafaa kwa kufundisha, kwa ajili ya hukumu ya dhambi, kwa ajili ya kusahihisha makosa na kurejesha utii, kwa ajili ya kufunza katika haki, yaani kuishi sambamba na mapenzi ya Mungu mbele za watu na kibinafsi, na kutembea kwa heshima, kwa maadili, kwa uadilifu na ujasiri wa maadili.
Hallelujah.
Haleluya.
That is Amplified Bible.
Hiyo ndio tafsiri ya Biblia ya Amplified.
It's more extended than NIV.
Inaelezea zaidi kuliko tafsiri ya NIV.
Hallelujah. But has the same meaning.
Haleluya. Lakini zote zina maana moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Why do people don't study the Bible?
Kwa nini watu hawasomi, hawajifunzi Biblia?
Why people don't study their Bible?
Kwa nini watu hawajifunzi Biblia?
One of the scholars in America
Mmojawapo wa wasomi wa Biblia kule Marekani
called Henrik, Dr. Henrik,
ambaye anaitwa Dr. Henry
the Bible scholar, asked a number of questions to people.
aliuliza watu maswali kadhaa kwa watu,
And these are the questions.
na maswali hayo ni kama ifuatavyo.
How often How often do you read your Bible?
Ni mara ngapi huwa unasoma Biblia yako?
Do you read it every day?
Je, unasoma kila siku
Or maybe 3 times a week?
au pengine mara 3 kwa wiki,
Or you read it once a month?
au unasoma mara moja kwa mwezi, au wewe kamwe huwa usomi Biblia yako?
Or you never read your Bible? He asked these people to the Christian,
Aliuliza maswali haya kwa Wakristo,
not to pagans or other kind of people.
sio wapagani na watu wa imani zingine.
He was asking the Christian, maybe people of Christian names,
Alikuwa anauliza Wakristo, pengine watu wenye majina ya Kikristo,
but inside, deep inside them,
lakini ndani kabisa ndani yao
they were not rooted in the word of God. Not rooted.
hawakuwa wamedumu katika neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of them were just partially,
Wengine walikuwa kwa juu juu tu,
and others of them were good in reading.
wengine walikuwa hata wasomi
So just do it randomly.
au wanasoma ili mradi pasipo mpangilio.
Hallelujah. So he asked the question randomly to the Christian.
Haleluya. Kwa hiyo akauliza maswali haya kwa Wakristo mbalimbali.
How often do they read the Bible?
Je, wanasoma Biblia mara ngapi?
And when you read your Bible,
Na unaposoma Biblia yako,
how much time do you spend reading?
je, unatumia muda gani kuisoma?
When you are reading your Bible, how much time you are spending
Unaposoma Biblia yako, ni muda gani unatumia kuisoma katika kuisoma Biblia yako?
in reading? Are you using just 5 minutes?
Je, unatumia dakika 5 tu?
Are you using 1 hour?
Je, unatumia saa nzima?
Are you using 30 minutes?
Je, unatumia nusu saa?
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
You can test yourself in these questions.
Unaweza ukajipima kulingana na maswali haya.
These two questions.
Haya maswali mawili.
How often do you read your Bible?
Ni mara ngapi huwa unasoma Biblia yako?
And when you take your Bible to read,
Na unapochukua Biblia yako ili usome,
how much time do you use?
unatumia muda kiasi gani?
Or do you spend in reading?
Unatumia muda kiasi gani katika kusoma hiyo Biblia?
Hallelujah. Other people, they want to read the Bible.
Wengine wanataka kusoma Biblia, wakifungua sura moja wanaanza kulala.
Once they open one chapter, they start sleeping. Hallelujah. Or if you are using your phone,
Haleluya. Au kama unatumia simu yako kusoma, unapata taarifa fulani
something pop up and it distract your attention.
na inatoa kabisa utulivu wako.
How often do you read your Bible?
Ni mara ngapi wewe unasoma Biblia yako?
And how much time you spend reading it?
Na unatumia muda kiasi gani katika kuisoma?
Those are the questions you have to ask yourself.
Hayo ndiyo maswali inabidi ujiulize mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And these are the reasons people gave to Dr.
Na hizi ndio sababu
Henrik
ambazo watu walitoa kwa huyu Dr. Henry, sababu za kutokusoma Biblia.
for not reading the Bible. These are their response.
Na haya ndiyo majibu yao.
I don't own a Bible.
Sina Biblia.
They don't own the Bible.
Wanasema hawana Biblia.
Do you have a Bible?
Je, wewe una Biblia?
Anybody with your Bible, please show me your Bible.
Kuna mtu ambaye ana Biblia? Tafadhali onyesha Biblia yako, au Biblia yako iko kwenye simu.
Or your Bible is in the phone. I hope one day I'll come with my several Bibles here,
Natamani siku, nadhani siku nitakuja na Biblia zangu mbalimbali na nitakutumia,
and I'll send it to you. Hallelujah. I'll send.
nitakuuzia kumradhi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Some of the people responded,
Baadhi ya watu wakajibu, sina muda, yaani nimetingwa sana na mambo mbalimbali.
I don't have time. I'm just too busy. Are you the same
Na wewe uko hivyo kama watu hawa, kwamba yani wamebanwa sana na kazi kiasi kwamba hawana muda wa kusoma Biblia.
like these people? That they are so busy. They don't have time to read the Bible. Another response,
Jibu lingine,
the Bible seems boring to me.
Biblia kwa kweli mimi naona inanichosha.
Is it boring to you also?
Je, Biblia wewe inakuchosha pia?
Hallelujah. Is it boring to you when reading it?
Haleluya. Na wewe Biblia ukisoma unaona inakuchosha?
Another response, the Bible doesn't seem relevant to my life.
Jibu lingine, Biblia sioni kama inaendana na maisha yangu.
It is not relevant.
Haiendani na maisha yangu.
I think there is a current books I can read more than Bible.
Nadhani kuna vitabu vya kisasa naweza nikasoma ukiachana na Biblia.
This was the response.
Haya yalikuwa ni majibu ya watu mbalimbali.
Another response from these people,
Jibu lingine kutoka kwa watu hawa,
the Bible seems confusing
Biblia kwa kweli inaonekana inachanganya na ni ngumu kuelewa.
and hard to understand. This was research done in America.
Hii ni utafiti ambao ulifanywa kule nchini Marekani, na haya yalikuwa ni majibu ya kutoka kwa watu.
And these were response from people. It can be the same to you.
Inaweza kawa hivyo hivyo Kwako kwamba unaposoma Biblia unaanza kitabu cha Kutoka,
That when you are reading the Bible, maybe from the book of Exodus, the book of Numbers, they just mention the clan.
unaenda kitabu cha Hesabu, wanataja tu koo pale, pengine inakuchanganya,
Maybe it's confusing to you, but as I told you before, in our series, all the scripture in the Bible are inspiration from God Himself.
lakini kama nilivyokuambia awali katika mfululizo wetu, maandiko yote katika Biblia ni uvuvio kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Hallelujah. They are inspiration from God.
Haleluya! Ni uvuvio kutoka kwa Mungu, ni yenye nguvu.
They are powerful. Another response from these people:
Jibu lingine kutoka kwa watu hawa, ninajisikia hatia ninaposoma Biblia.
I feel guilty when I read the Bible. I feel guilty when I read the Bible.
Ninajisikia hatia ninaposoma Biblia.
Maybe you are reading a chapter
Pengine unasoma sura fulani
and it convicts you,
na inakupa, unajisikia hukumu ndani yako,
as we have seen in the second Timothy,
kama ambavyo tumeona katika Timotheo wa pili kwamba Biblia iko pale kwa ajili ya kuweka hukumu ndani yako
that the Bible is there to convict you, to convince you, and to correct you.
ili kukushawishi na kukurekebisha.
Hallelujah. And to help you if you are in a wrong way.
Haleluya! Na kukusaidia kama uko kwenye njia isiyo sawa.
So some people, they feel guilty
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanasikia hatia wanaposoma Biblia zao.
when reading their Bible. Another response, I used to read the Bible and it made me feel good.
Jibu lingine, nilikuwa ninasomaga Biblia ikanifanya nijisikie vizuri.
But after a while,
Lakini baada ya muda fulani
it didn't seem to have the same impact.
haikuonekana kama inaleta badiliko lile lile.
At once, he was excited.
Kuna kipindi niliposoma ilikuwa inanifurahisha.
When I started reading the Bible, I was excited.
Wakati naanza kusoma Biblia nilikuwa nafurahia sana.
So much excited. But for a while,
Baada ya muda hiyo furaha ikapungua.
I don't know what happened.
Sijui nini kilitokea.
So I finally gave up.
Kwa hiyo nikakata tamaa.
This is the response from people.
Haya yalikuwa ni majibu kutoka kwa hao watu kwamba kuna kipindi walikuwa wanafurahia kusoma Biblia, lakini baada ya muda fulani
At once, they were excited to read the Bible. After some times, that excitement vanished.
hiyo furaha ikaisha.
Another response, the Bible is out of date.
Jibu lingine, Biblia imepitwa na wakati.
The Bible is out of date.
Biblia imepitwa na wakati.
It may have some interesting stories.
Haina zile habari ambazo ni za kuvutia.
Yeah, some of the chapters are they have interesting stories,
Kuna baadhi ya sura zina habari nzuri, lakini imepitwa na wakati.
but it's out of date. Another response from these people,
Jibu lingine kutoka kwa watu hawa,
I rely on my pastor
ninamtegemea mchungaji wangu.
or a minister to explain the Bible to me.
Ninamtegemea mchungaji au mtumishi anayenihudumia kiroho anielezee.
And if I want to know something, I'll just go to my pastor.
Na kama ninataka kujua kitu, nitaenda tu kwa mchungaji wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you the same train?
Je, na wewe uko hivyo hivyo?
Hallelujah.
Haleluya.
That you are waiting on your pastor,
Ya kwamba unasubiri mchungaji wako au unamsubiri kiongozi wako akusomee Biblia kwa niaba.
or you are waiting for your leader to read the Bible on your behalf. So these are kind of people.
Kwa hiyo watu walikuwa wa namna hiyo.
Another response, I have doubt about the Bible reliability.
Jibu lingine, nina wasiwasi juu ya nina wasiwasi juu ya Biblia kama naweza nikaitegemea.
The Bible, yeah, it's not reliable.
Sidhani kama naweza nikaitegemea.
I cannot depend on it.
Siwezi kuitegemea.
And I don't trust the promise in the Bible.
Siamini katika ahadi ambazo ziko kwenye Biblia.
So to me, it's not reliable.
Kwa hiyo kwangu mimi Biblia sio kitu cha kutegemewa.
These were a response from some people.
Haya yalikuwa ni majibu kutoka kwa baadhi ya watu.
And last response,
Na jibu la mwisho,
I don't read periods.
mimi huwa sisomi, sina tabia ya kusoma full stop.
Not only Bible.
Sio Biblia tu.
I don't read anything.
Mimi huwa sisomi kitu chochote.
Well, this kind of people, they are not reading anything.
Tuna watu wa namna hii. Yaani wao hawasomaji kitu.
But I think in Lampshine we don't have that kind of people.
Lakini na imani kanisa hili halina watu wa namna hiyo.
Hallelujah. We don't have that kind of people.
Hamna watu wa namna hiyo kabisa.
They are not reading anything.
Hawasomi kitu chochote.
Maybe they are using their mobile phone
Pengine wanatumia simu zao kusoma Biblia, kusoma habari zingine.
to read the Bible, to read other stories. But we have people who don't read anything.
Lakini tuna watu ambao hawasomi chochote.
These were the response from people.
Na haya ndio yalikuwa majibu kutoka kwa watu.
And these are Christians.
Hawa ni Wakristo.
Some of them are in church.
Wengine wako kanisani,
Some of them are Outside the church.
Wengine hawako makanisani,
They attend the church only in Easter
wako makanisani kipindi cha Pasaka au Krismasi.
or in Christmas. So they are in church two times a year.
Kwa hiyo wanakuwepo kanisani mara mbili tu kwa mwaka.
So don't be that kind of Christian.
Usiwe Mkristo wa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be among this Christian
Usiwe mmojawapo kati ya Wakristo hao
who have a lot of excuses.
ambao wana sababu nyingi
That they don't have time to read.
ya kwamba hawana muda wa kusoma, kwamba Biblia inachosha, kwamba mimi huwa sisomi chochote,
That the Bible is boring. That I don't read anything. That I depend on my pastor to read for me.
kwamba mimi namtegemea mchungaji anisomee Biblia kwa niaba.
Don't be that kind of Christian.
Usiwe Mkristo wa namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Now let us go to the strategies to read the Bible.
Sasa tukaangalie njia za kukusaidia, mikakati ya kukusaidia kuweza kusoma Biblia.
Strategies to read the Bible.
Mikakati ya kukusaidia kusoma Biblia.
These are some of them.
Hii mikakati ni baadhi.
Number one,
Mkakati wa kwanza,
read your Bible thoughtfully. Thoughtfully.
isome Biblia yako huku ukiitafakari.
Hallelujah. Yes. Read your Bible thoughtfully.
Isome Biblia yako kwa kuitafakari.
So when reading the Bible,
Kwa hiyo unaposoma Biblia,
put your thinking on it.
weka akili yako kwenye hiyo.
Apply the mental discipline
Weka nidhamu ya kiakili
the way you apply your studies maybe at school or college.
kama ambavyo unawekaga ile nidhamu ya akili yako, mfano ukiwa unasoma chuoni,
Yes, the way you put interest in something,
jinsi ambavyo unaweka shauku yako katika kusoma kitu fulani,
you can apply the same while reading your Bible.
unaweza ukaweka shauku hiyo hiyo unapokuwa unataka kusoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. In Proverbs chapter 2 verse 4,
Haleluya. Katika Mithali sura ya 2 mstari wa 4,
Proverbs chapter 2 verse 4, it says,
Mithali sura ya 2 mstari wa 4 inasema,
and if you look for it as for silver, and search for it as for hidden treasure.
ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika.
Hallelujah.
Haleluya.
So biblical wisdom
Kwa hiyo hekima ya kibiblia
is like a precious, precious stone.
ni kama kitu cha thamani.
Hallelujah. You cannot just find it laying on the ground,
Haleluya. Huwezi kuikuta tu iko juu ya ardhi, iko juu ya ardhi,
on the surface, but you have to dig it deeper.
lakini lazima uchimbe ndani ili uipate.
Hallelujah.
Haleluya.
Last week we talked about gold, the gold,
Na wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na dhahabu, jinsi ambavyo dhahabu ni ya thamani,
how precious gold is, the value of gold,
thamani ya dhahabu, jinsi ambavyo mataifa yanapigana.
how the nations are fighting. You know what is happening in our neighboring country?
Unajua nini kinatokea katika nchi zetu za jirani?
Actually, they are fighting for minerals in that country.
Wanapigana kwa ajili ya madini katika nchi ile.
Hallelujah. Because they are so valuable.
Haleluya. Kwa sababu yana thamani sana.
When you have it, maybe the gold like 1 kilogram.
Mfano ukiwa na gramu moja,
1 kilogram of gold,
ukiwa na kilo moja ya gold ya dhahabu au
or cobalt, or diamond, or tanzanite.
almasi au tanzanite, ni kilo moja tu, unaweza ukaweka tu kwenye pochi yako, lakini ni ya gharama sana, ni gharama sana.
It's just a 1 kilogram. You can just put it in your pouch, but it's very expensive. Very expensive. You can't just find it anywhere.
Huwezi tu kuikuta mahali popote, yanafichwa mahali.
They are hidden somewhere. Hallelujah. Even if you have it in your pocket, you don't want anybody to know that you have it.
Haleluya. Hata kama unayo katika mfuko wako, hutataka mtu ajue kwamba unayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Because bad people can may come and snatch it or take it away.
Kwa sababu watu waovu wanaweza wakaja wakaiiba.
The same to the Bible.
Ndivyo hivyo pia katika Biblia,
Make it treasure to you.
ifanye kuwa hazina kwako.
It's very precious, the wisdom in the Bible.
Kuna hekima ambayo ni ya thamani sana imefichwa kwenye Biblia, ni ya thamani sana, huwezi kuikuta mahali popote katika kitabu chochote.
It's very, very precious. You cannot find it anywhere, in any book. So you have to treasure it.
Kwa hiyo lazima uithamini.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So the same way you are using in your study,
Jinsi hivyo hivyo ambavyo una
the same energy you are using in your study, you are a college student or university, or anything you are interested with,
nguvu hiyo hiyo unayotumia katika kusoma au uko chuoni au kitu chochote ambacho una mapenzi
So the same to the Bible.
Vivyo hivyo pia fanya kwenye Biblia au zaidi ya hivyo.
Or more than that. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
The point number 2,
Na mkakati wa pili,
read it repeatedly.
isome kwa kurudia tena na tena.
Read your Bible 100 times.
Isome Biblia yako mara 100.
Hallelujah.
Haleluya.
Read it repeatedly.
Uisome kwa kuirudia.
Repeat and repeat and repeat.
Rudia na rudia na rudia tena.
Read it over and over again.
Uisome tena mwanzo mpaka mwisho na mwanzo mpaka mwisho tena.
And you will see the things that you've never seen before.
Na utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona hapo awali.
The same chapter.
Sura hiyo hiyo,
Maybe you are reading from the book of Philemon.
mfano unasoma kitabu cha Filemoni.
Today you read Philemon. Today you read Philemon.
Leo unasoma kitabu cha Filemoni, na wiki ijayo tena unasoma Filemoni, na mwezi ujao pia unasoma Filemoni.
Then next week you read Philemon. Next month you read Philemon. I tell you, the more you read it,
Ninakwambia kadri unavyoisoma utaendelea kukutana na vitu vipya.
you keep on discovering new things. The Holy Spirit will be speaking to you.
Ndivyo ambavyo zaidi Roho Mtakatifu atazungumza na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't be intimidated
Kwa hiyo usitishike
with the longer books in the Bible,
na vitabu virefu kwenye Biblia, mfano kitabu cha Isaya, mfano kitabu cha Zaburi au kitabu cha Yeremia.
like Isaiah, like Psalm, or Jeremiah. Hallelujah. You can keep on reading some chapters.
Haleluya. Unaweza ukarudia baadhi ya sura.
Keep on reading some chapters today.
Endelea kusoma sura hizi leo.
Or you read like for those who are physics or chemistry students,
Wale wanafunzi wa kemia au fizikia,
you know the Abbott book,
mnajua kitabu cha Abbott
how big it was, I don't know today.
jinsi ambavyo kilikuwa enzi zile, sijui kwa sasa.
You know the Nelkon book? Nelkon. The author is Nelkon. Yeah, that is I think the chemistry or physics book.
Ni kitabu cha kemia au fizikia, ni kikubwa sana.
It's a very big book. Hallelujah.
Haleluya.
But people are reading it.
Lakini watu wanakisoma, na watu leo ni wahandisi, watu ni madaktari, watu ni wafamasia, kwa sababu walikuwa wanasoma kitabu kile.
Today people are engineers. People are doctors. People are pharmacists. Because they were reading it. Hallelujah. If you can read Nelkon,
Haleluya. Kama wanaweza kusoma hicho kitabu, kama wanaweza kusoma Abbott, unaweza kusoma kitabu cha Isaya, unaweza kusoma Yeremia.
if you can read Abbott, you can read Isaiah, you can read Jeremiah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So don't be intimidated with some books in the Bible.
Haleluya. Kwa hiyo msitishwe na baadhi ya vitabu kwenye Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
So start at the beginning.
Kwa hiyo anza mwanzoni.
When you want to have a good picture of that book,
Kama unataka kupata picha nzuri ya kitabu hicho,
start at the beginning, not at the middle, so that you get the whole story.
usianze katikati ili upate habari yote vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So read the Bible in different translations
Na pia uisome Biblia katika tafsiri mbalimbali
to get more meaning or new things.
ili kupata maana mpya au vitu vipya.
For English speaking,
Vitu vya Kiingereza
yeah, the English translation, we have different English translations.
ni tafsiri za Kiingereza. Kuna tafsiri nyingi za Kiingereza za Biblia.
When you use it, you get a different meaning, or it can elaborate more on some points
Ukitumia utapata maana mbalimbali, au inaweza ikaelezea zaidi katika pointi fulani ili wewe uweze kuelewa.
for you to understand. Hallelujah.
Haleluya.
Take advantage of the technology.
Hebu itumie vizuri teknolojia.
People are using audio Bible today.
Watu wanatumia Biblia ya kusikiliza siku za leo.
You can listen and listen and listen.
Unaweza ukasikiliza na ukasikiliza na ukasikiliza katika Biblia yako ya kusikiliza.
Your audio Bible. Another technique.
Isome Biblia yako kwa sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Read your Bible out loud.
Isome Biblia yako kwa sauti.
This will force you to pay attention in every word.
Hii itakulazimisha uweke umakini katika kila neno.
Hallelujah. If you read it loudly, it will make you to put attention
Haleluya. Kama ukisoma itakufanya uweke umakini wako wote hapo katika kila neno.
in every word. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Deuteronomy chapter 6 verse 7.
Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Chapter 6 verse 7.
sura ya 6 mstari wa 7.
It says, impress them on your children.
Inasema,
Talk about them when you sit at home and you walk along the road, when you lie down and when you get up.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako Na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Hallelujah.
Haleluya.
So here Moses was telling us
Hapa Musa alikuwa anatuambia
to set up a shadow on reading the Bible.
ya kwamba
A shadow, yeah.
tuweke ratiba ya kusoma neno la Mungu.
Put a shadow on reading your Bible.
Weka ratiba ya kusoma neno la Mungu.
He was telling the people of Israel
Alikuwa anawaambia watu wa Israeli
that you have to read this aloud to your children.
ya kwamba uwasomee watoto wako kwa sauti unapokaa nyumbani,
When sitting at home, read the scripture to them.
uwasomee maandiko ukiwa njiani,
Along the road, read the scripture to them.
wasomee maandiko.
When you lie down, read the scripture to your family.
Unapolala, soma Biblia kwa watoto wako.
When you get up, read the scripture to your family.
Unapoamka, soma maandiko kwa familia yako.
So this you can apply it. Maybe you don't have a family, but you're single.
Pengine wewe hauna familia, uko single, unaweza ukajisomea mwenyewe.
You can read it to yourself. When you lie down, maybe evening, you are going out to your bed,
Unapolala, pengine unaenda mahali, unasoma.
you read it. When you wake up in the morning, you read your Bible.
Ukiamka asubuhi, unasoma Biblia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Along the way, you are going to the classes, you are going to your job, you are going to your job, to your business, you are going to visit your auntie.
Ukiwa njiani, unaenda darasani, unaenda kazini, unaenda kwenye biashara yako, unaenda kumtembelea shangazi, pengine una Biblia yako kwenye simu au una Biblia yako ya kusikiliza.
Maybe you have your Bible on your phone, or you have your audio Bible. You can use that time wisely.
Tumia muda huo vizuri.
Hallelujah. In this book of Deuteronomy,
Haleluya. Hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Musa anatushauri kuweka ratiba
Moses is advising us to put a shadow while for reading Bible.
kwa ajili ya kusoma Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
The point number 3,
Na mkakati wa tatu,
read it patiently.
uisome kwa uvumilivu.
Hallelujah. Read your Bible patiently.
Haleluya. Isome Biblia yako kwa uvumilivu.
We live in an instant society.
Tunaishi katika jamii ya kutaka vitu vya papo kwa hapo.
We need instant results.
Tunataka majibu ya papo kwa papo.
We need effort. We need instant result, effortless.
Tunataka majibu ya papo kwa hapo pasipo kuweka bidii yoyote.
We don't want to put effort to get something,
Hatutaki kuweka bidii katika kufanya jambo fulani.
but we want it instant.
Tunataka hapo hapo.
But in reading the Bible,
Lakini katika kusoma Biblia, haleluya, kuwa mvumilivu.
hallelujah, be patient. Be patient with the Bible.
Kuwa mvumilivu unaposoma Biblia.
Be patient to yourself.
Kuwa mvumilivu kwa Biblia yako na kuwa mvumilivu kwako wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are patient in reading your Bible,
Kama una uwezo wa kuvumilia unaposoma Biblia,
you get what the Bible is telling us.
utapata kile ambacho Biblia inatuambia.
You get the gold.
Utapata ile dhahabu, utapata ile asali ambayo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita.
You get the honey. We are talking about last week. The treasure thing.
Ile hazina,
The things with high value.
vitu vyenye thamani kubwa.
So be patient with the text you are reading.
Kwa hiyo kuwa mvumilivu kwenye maandiko unayosoma.
Be patient with yourself.
Kuwa mvumilivu na wewe mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And while reading your Bible, relax and enjoy the experience.
Haleluya. Na wakati unasoma Biblia yako, tulia na ufurahie hiyo hali.
Relax and enjoy the experience.
Tulia na ufurahie hiyo hali.
Hallelujah. You know, the sprinter and marathon is different.
Haleluya. Mbio fupi, mbio za haraka na mbio za mwendo mrefu ni tofauti.
It's different. In marathon, you develop stamina.
Katika mbio za mwendo mrefu unaweza kupata uwezo, ile hali ya kuweza kustahimili hatua kwa hatua,
Step by step. You make your muscles stronger
na inafanya misuli yako kuwa na nguvu zaidi kwa safari ndefu.
for a long journey. The same with the reading the Bible.
Vivyo hivyo pia unaposoma Biblia yako,
Don't read your Bible like someone is chasing you.
usisome Biblia kana kwamba kuna mtu anakufukuzia kwa nyuma.
Hallelujah. Be patient
Haleluya. Kuwa mvumilivu wakati unasoma Biblia yako.
while reading your Bible. Trust God is there.
Muamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And number 4, read it selectively.
Na mkakati wa nne, isome kwa kuchagua.
Yes, read it selectively.
Isome kwa kuchagua.
Yeah. There are questions here to ask yourself when reading the Bible.
Kuna maswali hapa ya kujiuliza unaposoma Biblia.
Number one question is who?
Swali la kwanza ni nani?
Who are the people in the text?
Ni akina nani Katika hiyo habari unayosoma, nani alisema nini kwa nani?
Who said what? To whom? Hallelujah.
Haleluya!
So when you read your Bible, when you ask yourself who,
Kwa unaposoma Biblia yako, unapojiuliza mwenyewe nani,
you'll understand more.
utaelewa zaidi.
Another question is, what is happening in this text?
Swali lingine la kujiuliza ni nini kinatokea katika habari hii?
What are the events?
Ni matukio gani yako katika habari hii?
In what order?
Kwa mtiririko upi?
Hallelujah.
Haleluya!
What character are involved in this chapter?
Kuna watu wa aina gani ambao wako hapa katika habari hii?
So when read it selectively,
Unaposoma kwa kuchagua,
who is very important?
nani ni muhimu, nani anahusika katika sura hii,
Who are involved in this chapter? What question is very important also?
swali la nini pia ni muhimu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. For example, in the first book of First Samuel,
Kwa mfano kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 15
chapter 15, verse 19,
mstari wa 19 na mstari mingine ambayo sitasoma,
and other verses I will not read. This is talk about King Saul
inazungumzia kuhusiana na habari za mfalme Sauli
making war with Amalekites.
ambaye alikuwa kuna vita na Waamaleki.
Hallelujah.
Haleluya.
He plundered and spoiled
Aliweza kuchukua vitu vyote vilivyobaki kutokana na ile vita kutoka kwa ufalme huu.
from this kingdom. Saul obeyed part of instruction from God. If you read this story, you'll see that King Saul obeyed part of instruction from God.
Come again. Ukisoma habari hii unaona kwamba Mfalme Sauli alitii sehemu ya maagizo ya Mungu
Part of instruction.
kwa sehemu.
When the Bible is telling you to do A,
Biblia inapokuambia fanya A, lazima uifanye kama ulivyoelekezwa, kama ilivyo.
you have to do it as it is. Hallelujah.
Haleluya.
Because in God economy,
Katika uchumi wa Mungu,
partial obedience
utii wa sehemu ni kutokutii.
is disobedience. Hallelujah.
Haleluya.
Partial obedience to God
Utii wa sehemu ni ukaidi.
is disobedience. So another question is to ask yourself is where?
Kwa hiyo swali lingine ambalo unatakiwa kujiuliza ni wapi?
When reading the Bible or passage, ask yourself where.
Unaposoma unajiuliza wapi?
This is about location or place.
Hii inahusiana na mahali.
Where is this taking place?
Haya yote yanatokea wapi?
Where are they coming from?
Wanatokea wapi?
Where are they going?
Wanaelekea wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes you may use an atlas
Wakati mwingine unaweza ukatumia kitabu cha ramani
or a map.
au ramani yenyewe.
I thank God that nowadays we have those books,
Ninamshukuru Mungu kwamba sasa hivi tuna vitabu vya hivyo.
or we have atlas, Bible atlas,
Tunazo vitabu vya ramani vya Biblia,
or in our Bibles we have it at the some pages, the map.
na kwenye Biblia pia kuna ramani ambazo zinaonyesha.
So you can know that this Paul
Unaweza ukafahamu kwamba
was moving from this nation,
Paulo alikuwa anatoka taifa hili, pengine alikuwa anatoka Italia kwenda kwa Wagiriki.
maybe was moving from Italy to Greek. Hallelujah.
Haleluya.
Maybe Philip was moving from Egypt
Pengine Filipo alikuwa anatokea Misri, alikuwa anaelekea Ethiopia, ili uweze kupata picha.
to Ethiopia. So you get the picture. Hallelujah.
Haleluya.
Another question is when?
Swali lingine ni lini?
This is the question of time.
Hili ni swali la muda.
The question of time.
Swali la muda.
When did the event in the text take place?
Je, hii habari katika tukio hili katika habari hii limetokea lini?
Hallelujah.
Haleluya.
We read 2 Timothy chapter 3,
Tumesoma Timotheo wa pili sura ya 3,
and we explained it when all this happened.
na hili lilipotokea
The story is about Paul
habari inahusiana na Paulo
writing a letter to Timothy
akimwandikia waraka Timotheo kama mwanaye, akimwelekeza, akimtia moyo.
as his son, instructing him, encouraging him. Hallelujah.
Haleluya.
It was around 60 to 70 Anno Domini,
Ilikuwa ni kati ya mwaka wa Bwana 60 mpaka 70,
during the reign of Emperor Nero,
kipindi cha utawala wa mtawala Nero,
someone who persecuted Christian,
mtu ambaye aliwatesa Wakristo akiwaua.
killing Christian. So when you read you have that picture,
Kwa hiyo ukiwa na hiyo picha
you get more interest
Shauku zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Mark, chapter 1, verse 13,
Katika kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 13
you can read the example
unaweza kusoma mfano
where you can ask some of the questions.
tunapojiuliza baadhi ya maswali.
And he was in the desert for 40 days, be tempted by Satan. He was with the wild animals, and angels attended him.
Akawako huko jangwani siku 40, hali ikijaribiwa na Shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu, na malaika walikuwa wakimhudumia.
Hallelujah. So asking those questions, who
Haleluya. Kwa kuuliza hayo maswali kama nani,
in this verse is talking about Jesus.
na katika mstari huu inamzungumzia kuhusu Yesu.
Jesus and Satan. Hallelujah. In the desert,
Haleluya. Alikuwa kule nyikani, jangwani, akiwa na wanyama wa mwituni na malaika wakamhudumia.
with the wild animals, an angel attended him. So the last question is to ask why.
Na swali la mwisho la kujiuliza ni kwa nini?
Why is this included in this passage?
Kwa nini hiki kimewekwa katika mstari huu?
Why is it placed here?
Kwa nini imewekwa hapa?
Why does this person say that or say nothing?
Kwa nini mtu huyu hasemi chochote au kwa nini anasema hiki?
A question that dig for meaning. A question that will make you dig for more meaning.
Ni swali ambalo litakusaidia kuweza kuchimba zaidi ili kujua.
Hallelujah. So when you're reading your Bible,
Haleluya. Kwa hiyo unaposoma Biblia yako lazima uulize maswali haya.
you have to ask this question. So number 5,
Na swali mkakati wa tano,
read your Bible prayerfully.
isome Biblia yako kwa kuomba.
Read your Bible prayerfully.
Isome Biblia yako kwa kuomba.
Read your Bible and prayer
Usome Biblia yako na uombe.
are related. Prayer and Bible readings are related.
Kusoma Biblia na kuomba ni vitu ambavyo vinaoana au vinaendana.
They are not separate.
Haviko tofauti.
Hallelujah. They are not separate.
Haleluya. Haviko tofauti.
They have to go together.
Vinaenda pamoja.
Because the prayer is the key
Kwa sababu maombi ndio ufunguo wa kusoma Biblia yako.
in reading your Bible. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So learn to pray before.
Kwa hiyo jifunze kuomba kabla.
Learn to pray while reading your Bible.
Jifunze kuomba wakati unasoma pia Biblia.
Ask the Holy Spirit to give you more insights.
Muombe Roho Mtakatifu akupe hekima zaidi, ufunuo zaidi.
You have finished your passage.
Umesoma hiyo habari.
You have finished reading it.
Umemaliza kuisoma.
Pray for the Holy Spirit.
Omba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. To act on that message.
Haleluya. Ili uweze kufanyia kazi ujumbe ule.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So you have to pray it prayerfully while reading your Bible.
Haleluya. Inabidi uisome Biblia huku ukiwa unaomba pia.
And also you may turn scripture into prayer.
Pia unaweza ukafanya yale maandiko kuwa maombi.
Turn scripture into prayer.
Yafanye yale maandiko kuwa maombi.
Sometimes you are in a situation,
Wakati mwingine katika hali yako
you want maybe to pray.
inabidi uombe.
Some people may go to the book
Wengine wanaenda kwenye kitabu fulani na wanasoma sura fulani, na ile sura ni maombi.
and read a chapter, and that chapter is a prayer. For example, you can see the book of Nehemiah,
Kwa mfano kwenye kitabu cha Nehemia,
chapter 1, verse 5 to 11.
ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 11.
The book of Nehemiah, chapter 1, verse 5 to 11.
Mfano kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 11.
That is a prayer to God.
Yale ni maombi kwa Mungu.
Nehemiah was confessing to God.
Nehemia alikuwa anaomba kwa Mungu.
He was confessing to God.
Alikuwa anakiri kwa Mungu.
He was praising God.
Alikuwa anamsifu Mungu.
He started with uplifting God.
Alianza kwa kumuinua Mungu, akionyesha akimhusudu Mungu.
Adoration words to God. Then he repented the sin,
Kisha akatubu
his own sin and the sin of people of Israel.
dhambi zake yeye na dhambi za watu wa Israeli.
Hallelujah. And lastly, in these verses, he was claiming the promise of God.
Haleluya. Na mwishowe katika mstari huu alikuwa akizikiri zile ahadi za Mungu.
The promise of God to the nation of Israel.
Ahadi za Mungu kwa taifa la Israeli.
So you can use the same.
Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo hivyo.
You can use Psalm 23 to pray.
Unaweza ukatumia ile Zaburi ya 23 kuomba.
Hallelujah. You can use Isaiah 40,
Haleluya. Unaweza ukatumia Isaya sura ya 40 kuomba.
verse 28 up to 31 to pray.
Mstari wa 28 mpaka wa 31 kwa ajili ya kuomba.
So some message in the Bible,
Kwa hiyo kuna baadhi ya jumbe kwenye Biblia ni maombi Yaani hizo jumbe ni maombi.
they are prayer itself. You may use it.
Kwa hiyo unaweza ukatumia.
Hallelujah. And point number 6,
Haleluya. Na mkakati wa sita,
read it imaginatively.
isome kwa kupata picha.
Hallelujah.
Haleluya.
Read it imaginatively.
Isome huku unapata picha.
You stimulate your imagination.
Itakuweza kushtua uwezo wako wa kupata picha.
When you read different versions of the Bible,
Ukisoma tafsiri mbalimbali za Biblia itakuwezesha kuweza kuelewa ujumbe kwa upana zaidi.
it will expand the message. And when you are reading the message,
Na unaposoma ujumbe ule
you may write it or using your own, you may paraphrase it.
unaweza ukaandika kwa maneno yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You may write, use your own words.
Haleluya. Unaweza ukaandika kwa maneno yako.
This one will spark creativity in you.
Hii itaweza kuzalisha ubunifu ndani yako
And it will build more interest in reading the Bible.
na itakuletea ile hamu ya kuendelea kusoma zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
For example, in Acts 17, verse 16,
Mfano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16.
Acts 17, verse 16.
Matendo ya Mitume 17:16.
I will not read, but I will explain.
Sitasoma lakini nitaelezea.
In this verse,
Katika mstari huu
Paul was not happy with a certain situation.
Paulo hakuwa amefurahia jambo fulani,
But when you read from different version of the Bible,
lakini ukisoma kwenye tafsiri mbalimbali kwenye Biblia
they'll give you deeper meaning of it.
itakupa maana zaidi kuhusiana na habari hii.
For example, one is saying, Paul's spirit was provoked.
Mfano, kuna tafsiri inasema roho ya Paulo ilikuwa imechokozwa.
Another one said his soul was distressed.
Tafsiri nyingine inasema roho yake ilikuwa imeghafilika.
Another version saying Paul was really upset.
Na katika tafsiri nyingine inasema Paulo alikuwa amekasirika sana.
Paul was ticked off.
Alikuwa amekasirishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul felt sick to his stomach.
Paulo alikuwa amekasirishwa kupitiliza.
Paul gets angry.
Alikuwa amekasirika.
All this has the same meaning.
Yote haya yana maana moja.
Hallelujah. He was not happy with the situation.
Haleluya. Hakuwa amefurahia hiyo hali.
But you don't get it from one version.
Lakini hautapata kutoka kwenye toleo moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So also, when you read your Bible,
Haleluya. Pia ukisoma Biblia yako
explore the different environments. Explore the different environments.
angalia mazingira mbalimbali.
Some people are going maybe to the bush,
Wengine wanaenda kwenye kichaka,
but that bush must be a safe place.
hakikisha lakini kichaka hicho ni salama.
Some maybe go to the library.
Mwingine anaenda kusoma kwenye maktaba.
Maybe someone will go to the seashore,
Mwingine anaenda kusoma kule ufukweni, kwa mfano kule Coco Beach.
like Coco Beach. I don't know if it's convenient place for you to go there.
Sijui sasa kama ni sehemu ambayo haina usumbufu wa kwenda kusoma.
Maybe others will go under trees.
Wengine watakaa chini ya mti,
I see some university, they are good in better, you can go there and study your Bible.
mfano mazingira kule chuoni, kwenye vimbweta kule unakaa unasoma.
Hallelujah.
Haleluya.
So find a nice place.
Tafuta sehemu nzuri ili ukikaa ukisoma uweze kuelewa,
When you sit down and read, you will understand it. So that it will stretch your creativity.
ili uweze kuongeza uwezo wako wa ubunifu,
So that it will spark the interest in you.
ili uweze kuanzisha shauku ndani yako.
Hallelujah. And point number 7,
Haleluya. Na mkakati wa saba,
read it meditatively.
uisome huku ukitafakari.
Meditate the word of God.
Tafakari neno la Mungu.
Learn to reflect on the Bible.
Jifunze kuweza kufikiria kuhusu neno la Mungu.
And many, many verses they are telling to meditate on the word of God.
Jumbe nyingi zinatuambia tutafakari neno la Mungu.
The book of Joshua chapter 1 verse 8
Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8
tells us to meditate day and night
inatuambia tuitafakari neno la Mungu mchana na usiku
and act on it.
na tuifanyie kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 23 verse 7
Mithali sura ya 23 mstari wa 7 inatuambia pia tuitafakari.
is telling us to meditate. You become what you think.
Unakuwa kile ambacho unakifikiria.
So be careful what you put in your mind.
Kwa hiyo kuwa makini na nini unaweka kwenye akili yako.
Hallelujah. If you meditate on the word of God,
Haleluya. Kama unaweza kutafakari neno la Mungu,
it means you are putting something valuable in your mind.
ina maana unaweka kitu cha thamani kwenye akili yako.
So the word of God is telling us, be careful.
Kwa hiyo
What you think.
juu ya kile ambacho unakiwaza.
Also, Psalm chapter 1, verse 1 to 2.
Pia Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili
It tells us to meditate on the law of God day and night.
inatuambia tuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Bible speaks,
Kwa hiyo Biblia inapozungumza ina maana Mungu anazungumza.
it means God speaks. When the Bible tells you to meditate day and night,
Biblia inapokuambia utafakari mchana na usiku,
it's God telling you to meditate it day and night.
ina maana ni Mungu anasema utafakari mchana na usiku.
When we are talking about meditating on the word of God,
Na inaposema kutafakari neno la Mungu,
I don't mean the Eastern philosophers, the way they are telling you to meditate.
simaanishi ufanye kama ambavyo wanafalsafa wa mashariki wanasema utafakari.
They will tell you to empty your mind.
Watakwambia ondoa vitu vyote kwenye akili yako, nenda mahali pametulia, ondoa vitu kwenye akili yako.
Go somewhere, a quiet place, empty your mind, empty your mind. That is very wrong.
Hiyo sio sahihi, ni mbaya kabisa.
Hallelujah. By filling our minds with the truth,
Kwa kujaza akili zetu na kweli, hiyo ndio ya kibiblia.
that is the biblical one. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Biblically, you have to fill your minds with the word of God, not to empty it, as they are telling us.
Kibiblia lazima ujaze akili yako na neno la Mungu, na sio unatoa kama ambavyo wao wanakuambia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In Psalm 119,
Katika Zaburi sura ya 119
verse 97,
mstari wa 97
it tells us the same.
inatuambia vivyo hivyo:
Oh, how I love your law. I meditate on it all day long.
sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So you have to meditate the word of God.
Kwa hiyo lazima utafakari neno la Mungu, jaza akili yako na neno la Mungu,
Fill your mind with the word of God. Not to empty your mind.
na sio utoe kila kitu kwenye akili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 8,
Na mkakati wa 8,
read it purposefully.
isome kwa kukusudia.
Hallelujah.
Haleluya.
Read it purposefully.
Isome kwa kusudi, sio kwa haraka, lakini taratibu,
Not in haste, but slowly. Get understanding what the verse is telling you.
ili uweze kuelewa nini ambacho Mungu anakuambia.
We have seen in this Timothy chapter 3, verse 7, verse 16 to 17.
Tumeona katika Timotheo sura ya Timotheo wa pili ina makusudi manne:
It serves four purposes: for teaching,
kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kukemea, kwa ajili ya kurekebisha na kwa ajili ya kufunza na kuelekeza.
for reproof, for correcting, and instruction. You'll find it in this verse.
Yote unayakuta katika hapa.
So read it purposefully.
Kwa hiyo isome kwa kusudi.
And number nine,
Na mkakati wa tisa,
read it with a strong desire.
isome ukiwa na haja kubwa,
Get interest or desire.
uwe na shauku au hamu ya kuisoma, uwe na hamu yenye nguvu au ili uweze kuielewa na kuishikilia.
Strong desire to gain and to possess it. Read the word of God and retain the word of God.
Usome neno la Mungu na uweze kulitunza neno la Mungu.
Possess the word of God.
Lishikilie neno la Mungu, lifanye kuwa la kwako.
Make it your own. Hallelujah. Make it your own.
Haleluya, lifanye kuwa la kwako.
And get involved in the process.
Come again.
Get involved in the process.
Na uhusike.
Hallelujah. So have a strong desire while reading your Bible.
Haleluya. Kwa hiyo lazima uwe na ile hamu ya kuweza kulisoma neno, na nina uhakika
And I'm sure that at the end of reading it,
baada ya kumaliza kusoma
it will bring a good result.
utapata matokeo mazuri, itabadilisha maisha yako na itageuza maisha yako.
It will change your life. And it will transform your life. And point number 10,
Na mkakati wa 10,
read it telescopically.
uisome kwa
Like someone who is using telescope. Get the bigger picture in a,
kama darubini, uweze kupata picha kubwa,
yeah. Get the bigger picture of the book you are reading.
uweze usome kwa namna ya kupata picha kubwa.
It's like you view the part of Bible in light of the whole Bible.
Come again, Pastor?
It means in the Bible you are reading, there is a connection between the book, Genesis book to Revelation.
Ina maana hiyo Biblia unayosoma, ina maana kuna muunganiko kati ya kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a connection between all books in the Bible.
Kuna muunganiko katika vitabu vyote vya Biblia.
Hallelujah. All books are talking about salvation of man.
Haleluya. Vitabu vyote vinazungumzia habari ya wokovu wa mwanadamu.
Hallelujah. So when you're reading it, look for the connection,
Haleluya. Kwa hiyo unaposoma, angalia muunganiko wowote.
look for the language,
Angalia lugha
how the author is using the language,
au namna lugha inatumika kwenye Biblia.
pay attention to the context.
Angalia muktadha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Always ask the bigger picture of this passage.
Mara zote ulizia kwa habari ya picha kubwa ya hicho unachokisoma.
Hallelujah. For example, when you're reading the book of Philemon,
Haleluya. Mfano, ukisoma kitabu cha Filemoni, kitabu cha Filemoni
the book of Philemon is the book in the New Testament
ni kitabu katika Agano Jipya ambayo ina mistari michache.
with few verses. It's among the shortest book in the Bible.
Ni mojawapo ya kitabu kifupi katika Biblia.
For me, when reading that book,
Kwa mfano, mimi nikiwa nasoma kitabu hicho,
I see the bigger picture of forgiving us, forgiving other people.
ninaona picha kubwa ya habari ya kusamehe wengine.
Hallelujah. You see the example of Philemon
Haleluya. Mfano yeye Filemoni,
was a master.
yeye alikuwa ni bwana.
Onesimus was a slave.
Onesimo alikuwa ni mtumwa wake.
He did something bad to his master
Alifanya kitu kibaya kwa bwana wake na akakimbia.
and decided to run away. So the master get born again.
Kwa hiyo yule bwana akaokoka,
Philemon get born again.
Filemoni akaokoka.
Then, after a while, Onesimus also
Baada ya muda Onesimo naye akaokoka.
born again.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So Paul is instructing Onesimus with a letter
Kwa hiyo sasa Paulo anamwelekeza Onesimo na anamwelekeza pamoja na waraka,
that you have to go back to your master.
lazima urudi kwa bwana wako.
You remember those during those era,
Yale makosa
at those time,
ya zama zile,
the master was allowed to kill the slave.
kwa enzi zile, bwana alikuwa anaruhusiwa kumuua mtumwa wake.
It was allowed to kill the slave because it was just like a property.
Alikuwa anaruhusiwa kumuua mtumwa wake kwa sababu mtumwa alikuwa ni kama mali fulani, mali yake.
So the Paul is telling Philemon,
Kwa hiyo Paulo anamwambia Filemoni, msamehe mtu huyu
forgive this man because he's the same like you before God.
kwa sababu yeye yuko sawa na wewe mbele za Bwana.
He is now born again.
Sasa na yeye ameokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
So when I read this book,
Kwa hiyo ninaposoma kitabu hiki inanifundisha
it will teach me to forgive the brethren who has wronged me.
kusamehe ndugu ambaye amenikosea.
Hallelujah. The book is teaching forgiveness.
Haleluya. Hiki kitabu kinafundisha juu ya msamaha, lakini pia ukisoma
But if you read it, you'll get the insight from the Holy Spirit.
na ukapata
The Holy Spirit will give you more insight.
Roho Mtakatifu atakupa hekima zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And now, let us go to the application.
Na sasa
Step of application.
hatua za kufanyia kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Application while reading your Bible.
Hatua za kufanyia kazi unaposoma Biblia.
Application is most needed stage in the process of studying your Bible.
Kufanyia kazi ni hatua ya muhimu zaidi unaposoma Biblia yako,
Because the Bible was not written to satisfy our curiosity,
kwa sababu Biblia haikuandikwa ili tu kuweza kutufurahisha hali yetu ya udadisi,
but it was written to transform our life.
lakini iliandikwa ili kutubadilisha maisha yetu.
Hallelujah. It was written to transform our life.
Haleluya. Iliandikwa ili kubadili maisha yetu,
Because the ultimate goal of the Bible
kwa sababu lengo kuu la Biblia
is to do something in your life.
ni kufanya kitu kwenye maisha yako, ni kukubadilisha,
Is to change you. Is to convict you with your sin.
ikakuhukumu kwa habari ya dhambi,
Is to make you go back to God.
inakufanya urudi kwa Mungu, kukupa tumaini.
It is to give you hope. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, kukupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele.
Hallelujah. To give you more energy to move forward. So we have 9 questions here to ask
Kuna maswali 9 hapa ya kujiuliza
when reading your Bible.
And number one, is there an example for me to follow in this passage?
Na swali la kwanza, je, kuna mfano wa mimi kufuata kwenye habari hii?
Is there an example for me to follow?
Je, kuna mfano wa kufuata kwenye habari hii?
In the Bible,
Katika Biblia
there are a lot of character in the Bible.
kuna watu mbalimbali kwenye Biblia.
One example of character
Mmojawapo wa watu hao
is Abraham.
ni Abrahamu.
In Genesis 18,
Katika Mwanzo sura ya 18
we see Abraham
tunamwona Abrahamu
pleading with God,
akikutana na Mungu, akimuomba Mungu
not to destroy the wicked people of Sodom and Gomorrah.
ili asiwaharibu watu waovu wa Sodoma na Gomora.
So this example for me to follow in this area
Mfano huu, mfano wa mimi kufuata katika eneo hili
is the model of Abraham.
ni habari ya ni
Model, yes.
mfano wa Abrahamu.
Hallelujah.
Haleluya.
A man with compassion
Mwanaume ambaye alikuwa na huruma
on wicked people.
kwa watu ambao ni waovu.
Hallelujah.
Haleluya.
For example, God come to you.
Mfano, Mungu anakuja kwako, anakuuliza,
He asks you, there's a wicked people in this Dar es Salaam.
kuna watu waovu hapa Dar es Salaam,
I'm about to destroy all of them.
nataka niwaharibu wote,
I want to destroy all of them.
nataka nilete uharibifu kwao wote.
Next month, I'm going to destroy all of them, the wicked people in this city.
Huyu mtu mwezi huu naenda kuharibu watu wote waovu katika mji huu.
Will you plead like Abraham?
Je, utamuomba Mungu kama ambavyo Abrahamu alifanya?
Or you will run away like Jonah?
Au utakimbia kama Yona?
Hallelujah. Or will say, God, I pray that you kill all of them.
Haleluya. Au utasema Mungu, yaani ninaomba uwaue wote,
Rain down fire to them.
washushie moto wote.
I want them all to be wiped out.
Yaani nataka jiji zima limalizwe kabisa, sitaki kuwaona watu waovu,
I don't want to see them, the wicked people. So the brethren will stay these people happy
ili waamini tukae hapa tuwe na amani.
with peace. Hallelujah. So what we are reading from this passage,
Haleluya. Na hicho ndio ambacho tunakiona kwenye habari hii.
when you are reading your Bible,
Unaposoma Biblia yako, chukua mfano ambao unaweza ukaufuata.
take the example to follow. Hallelujah.
Haleluya.
And you also can take there's some examples.
Kuna mifano mingine inabidi uikimbie na iko kwenye Biblia.
You have to run away from it. But they are in the Bible. So is there an example for me to follow in this passage?
Kwenye habari hiyo.
Question number 2.
Swali la pili la kujiuliza,
Is there a sin to avoid?
je, kuna dhambi ya kuikwepa?
Is there a sin to avoid
Je, kuna dhambi ambayo unapaswa kuikwepa katika habari hii?
in this passage? Because when you read the Bible,
Kwa sababu unaposoma Biblia,
the God will raise the level of consciousness.
lengo ni kwa ajili ya kuinua uwezo wako wa kutambua, kufahamu kuhusiana na mambo ya kimaadili.
Hallelujah. About the issue, moral issues. The Word of God will convict you.
Neno la Mungu litaweka hukumu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa, tuko pamoja.
Are we together? The Word of God will make you confess the sin
Neno la Mungu litafanya uweze kukiri dhambi
or avoid that sin.
au uikwepe dhambi.
So when you are reading your Bible,
Kwa hiyo unaposoma neno Biblia, je, kuna dhambi ya kuikwepa?
is there a sin to avoid? Another application question.
Swali lingine la kufanyia kazi,
Is there a promise to claim?
je, kuna ahadi yoyote ambayo inapaswa kuichukua hapa?
Is there a promise to claim?
Je, kuna ahadi yoyote ambayo unapaswa kuichukua?
The Bible is filled with promises.
Biblia imejaa ahadi,
A promise that made by a person
ahadi ambayo imefanywa kwa ajili ya mtu
who cannot lie.
ambaye hawezi kudanganya.
Hallelujah. A person who cannot lie.
Haleluya. Mtu ambaye hawezi kudanganya, hiyo ndio ahadi ya Mungu.
That is the promise of God. And the person who is totally capable of fulfilling his promise.
Mtu ambaye ana uwezo wa kutimiza ahadi yake.
Your parents, your friends can promise you.
Wazazi, rafiki zako wanaweza wakakuahidi,
But because they are human,
lakini kwa sababu ni wanadamu,
sometimes they will not fulfill it.
wakati mwingine hawatatimiza hizo ahadi.
But if you go to God, He's able to fulfill it.
Lakini ukienda kwa Mungu, ana uwezo wa kutimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So in the Bible, there's the promise to individual.
Haleluya! Kwa hiyo kwenye Biblia kuna ahadi kwa kila mmoja.
There's the promise to a group of people.
Kuna ahadi za kundi la watu,
There's a promise to the people of Israel.
kuna ahadi kwa ajili ya watu wa Israeli, kuna ahadi kwa ajili ya kanisa.
There's a promise to church. For we Christians,
Kwetu sisi Wakristo, angalia ahadi za Mungu.
look for the promise of God. Hallelujah. Look for the promise of God in the Bible.
Haleluya! Tafuta ahadi za Mungu kwenye Biblia.
Number 4, question to ask yourself.
Swali la nne la kujiuliza,
Is there a prayer to repeat?
je, kuna maombi ambayo napaswa kuyafuata, kuyasema?
Is there a prayer to repeat?
Je, kuna maombi ambayo napaswa kuyarudia?
But as I said before, some verses or some chapter in the Bible,
Kama nilivyosema awali, baadhi ya sura au mistari kwenye Biblia ni maombi.
they are prayer itself. We have seen the prayer of David
Mfano, maombi ya Daudi
confessing before God in Psalm 51.
akikiri mbele za Mungu katika ile Zaburi sura ya 51 tumekuwa tukitumia.
We have been using it. Hallelujah.
Haleluya!
When before God, when you went before God,
Tunapoenda mbele za Mungu, tunapotaka kujitakasa,
when you want to sanctify yourself, you can use Psalm 51.
unaweza kutumia Zaburi ya 51.
Hallelujah. You can see the prayer of thanksgiving
Haleluya! Unaweza ukaona maombi ya shukrani kutoka kwa Hana akimshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto Samueli
from Hannah, thanking God for the baby Samuel in 1 Samuel chapter 2.
katika Samueli wa kwanza sura ya 2.
The prayer of thanksgiving from Hannah.
Maombi ya shukrani kutoka kwa Hana.
You can see the Paul prayer
Tunaweza tukaona maombi ya Paulo kwa Waefeso
to the Ephesians in Ephesians chapter 3 verse 14.
katika Waefeso sura ya 3:14.
You can see Jesus' prayer in the Garden of Gethsemane.
Unaweza ukaona maombi ya Yesu katika bustani ya Getsemane.
You can see Mary's prayer.
Tunaweza
Mary's prayer.
tukaona maombi ya wanaume, maombi ya Maria.
Mary. Hallelujah.
Haleluya!
In Luke chapter 1, verse 46.
Katika Luka sura ya 1 mstari wa 46.
Hallelujah.
Haleluya!
So, is there a prayer to repeat in the Bible?
Je, ninaposoma kuna maombi ambayo napaswa kuyarudia kwenye Biblia?
Hallelujah.
Haleluya.
Question number 5.
Mstari kitabu kumradi
Point number 5 of application.
mkakati wa 5 wa kufanyia kazi.
Is there a command to obey?
Je, kuna amri ambayo napaswa kuitii?
Is there a command to obey in that chapter?
Je, kuna amri ambayo napaswa kuitii katika sura hii?
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is filled with clear-cut commands.
Biblia imejaa amri ambazo zinajielezea vizuri sana.
Hallelujah. The Bible is full of command from God.
Haleluya. Biblia imejaa amri kutoka kwa Mungu.
So you may read it from on your time.
Kwa hiyo utasoma kwa wakati wako.
The command of God in Romans chapter 12 to 15.
Amri ya Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi
Yeah, chapter 12 up to chapter 15.
sura ile ya 12 mpaka sura ya 15.
These are command from God.
Hizi ni amri kutoka kwa Mungu.
Another command is from the book of Galatians,
Amri nyingine ni kutoka katika kitabu cha Wagalatia
chapter 5 and chapter 6.
sura ya 5 na sura ya 6.
These are commands from God.
Zote hizi ni amri za Mungu.
You have to do it as it is.
Lazima uzifanye kama zilivyo.
There is no shortcut.
Hakuna njia fupi.
Hallelujah. There is no shortcut in this command.
Haleluya. Hakuna mkato.
Ephesians chapter 4 up to chapter 6.
Waefeso sura ya 4 mpaka sura ya 6.
It's also a command from God
Hii pia ni amri kutoka kwa Mungu ambazo tunapaswa kutii.
that you are supposed to obey. Hallelujah.
Haleluya.
Another command in the Bible to obey.
Kuna amri nyingine ya kutii katika Biblia
The book of Colossians chapter 3 and chapter 4.
ni katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na sura ya 4.
This is not just this is not the promise of God maybe to uplift you.
Hii sio tu ahadi ya Mungu ili kukuinua.
These are command from God for you to obey.
Hizi ni amri za Mungu kwa ajili ya wewe kutii.
Question number 6 of application.
Swali la 6 kwa ajili ya kufanyia kazi.
Is there a condition to meet? Is there a condition to meet?
Je, kuna maelekezo ambayo natakiwa niwe niyafuate?
Yeah. Because in the Bible there's the promises of God,
Kwa sababu Biblia ina ahadi za Mungu
and these promises, there is a condition you have to follow
na hizi ahadi lazima kuna vigezo fulani nivifuate ili niweze kupata.
in order to get it. Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Deuteronomy chapter 29, 28.
Katika Katika kitabu cha
Deuteronomy
Kumbukumbu la Torati
28,
sura 28 mstari wa kwanza na wa pili.
verse 1 and 2. Maybe we read chapter 1 and 2.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We also read from John 15, verse 7.
Haleluya. Unaweza pia kusoma
John 15, verse 7.
Yohana sura ya 15 mstari wa 7.
Yeah. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be given to you.
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are applying the word of God,
Unapofanyia kazi neno la Mungu,
there's a condition also.
kuna vigezo pia.
In Deuteronomy,
Katika Kumbukumbu la Torati inatuambia kutii, kwamba ukitii utabarikiwa, kama hutatii basi utalaaniwa.
he's telling us to obey. If you obey, you will be blessed. If you don't obey, you are cursed. And also Jesus is telling us, if you remain in me and my words remain in you,
Pia Yesu anatuambia ukibaki ndani yangu na maneno yangu yakabaki ndani yako,
ask whatever you wish.
omba lolote utakalo.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask whatever you wish, but the condition must be met.
Omba lolote utakalo, lakini lazima vigezo vizingatiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You can claim.
Haleluya. Utapata.
You can claim the promise of God.
Unaweza ukazikiri ahadi za Mungu,
But if you are a sinner,
lakini kama wewe ni mwenye dhambi hautazipata.
you will not get it. Hallelujah. Because there is a condition.
Haleluya. Kwa sababu kuna vigezo.
When you are going to your Father, you have to be clean.
Unaenda kwa baba yako,
You have to be clean.
lazima uwe msafi.
Hallelujah.
Haleluya.
You have to be clean so you can ask.
Lazima uwe msafi ili uweze kuomba.
In application number 7,
Na swali la 7,
question to ask ourselves:
swali la kujiuliza,
is there a verse to memorize?
je, kuna mstari ambao ninatakiwa kuukariri?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Is there a verse to memorize?
Haleluya. Je, kuna mstari wa kuukariri?
Do we memorize our verse nowadays?
Je, tunakariri mistari yetu siku hizi
Or that is for children also, only?
au hiyo ni zoezi la watoto pekee?
Is it for children or for grown-up people?
Je, kukariri mistari ni kwa ajili ya watoto au watu wazima?
It's for all of you.
Ni kwa wote.
Hallelujah. So start Bible memorization program.
Haleluya. Kwa hiyo anza program ya kukariri maandiko.
Start to memorize the Bible verse.
Anza kukariri mistari ya Biblia.
It's possible.
Inawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
The brain, our brain,
Ubongo wetu
you can memorize it.
unaweza kukariri.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes the way we are using our brain,
Wakati mwingine jinsi ambavyo tunatumia,
we are not using it fully.
hatutumii ubongo wetu vizuri.
Maybe we are using 5% or 10% of our brain.
Pengine tunatumia 5% au 10% ya ubongo wetu.
The other part of brain is idle.
Asilimia inayobaki iko tu bure, haifanyi kazi yoyote.
I've seen people memorizing the whole book of Ephesians,
Nimeona watu wakikariri kitabu chote cha Waefeso au kitabu cha Wakolosai au kitabu cha Wagalatia.
or the book of Colossians, or the book of Galatians. People are memorizing it.
Watu wanakariri na wana ubongo kama wangu na wako.
They have a brain like you and me. And only that they started doing it slowly by slow.
Ni vile tu walianza kufanyia kazi taratibu.
Hallelujah. In application, question number 8,
Haleluya. Swali la 8 la kufanyia kazi.
is there an error to mark?
Je, kuna makosa ambayo inatakiwa kuyatambua?
Is there an error to mark?
Je, kuna makosa ya kuweza kuyatambua?
Hallelujah.
Haleluya.
Because in the Bible will teach us about false prophets
Kwa sababu kwenye Biblia itatufundisha kuhusiana na manabii wa uongo au walimu wa uongo.
or false teachers. Hallelujah. So when you are reading your Bible,
Haleluya. Kwa unaposoma Biblia yako, fundisha kwenye habari hii.
what the error is it exposing?
Je, ni makosa Inadhihirisha ili yasiweze kukupata wewe.
so it cannot affect you. Hallelujah. We have seen Paul in his epistles
Haleluya. Na mmeona Paulo katika nyaraka zake akiandika, akiwaandikia watoto wake au kwa makanisa tofauti tofauti, akiwaambia wawe macho.
writing to his children or to different churches, telling them to be aware. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes telling them to be aware of goats,
Na wakati mwingine akiwaambia wawe
to be aware of false teachers,
kuwa macho na walimu wa uongo,
be aware of this and that.
wawe macho juu ya hiki na kile.
So when you are reading your Bible, make sure that if there is any error, the Bible is exposing it,
Kwa hiyo unaposoma Biblia yako hakikisha kama kuna kosa lolote ambalo Biblia inadhihirisha
so that you'll be able to avoid it.
ili uweze kulikwepa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya.
And lastly, in my conclusion, is a question number 9.
Na mwisho katika kuhitimisha kwangu ni swali namba 9.
Is there a challenge to face?
Je, kuna changamoto ambazo unapaswa kuikabili?
Is there a challenge to face?
Je, kuna changamoto ambayo unapaswa kuikabili?
When you are reading your Bible and you feel convicted,
Unaposoma Biblia yako na unasikia hukumu ndani yako,
it means the Spirit of the Lord is speaking to you.
ina maana Roho wa Mungu anazungumza na wewe, akitaka ufanyie kazi, akitaka ufanyie kazi.
Need you to act. Need you to take action. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Perhaps the Holy Spirit
Muombe Roho Mtakatifu
wants your relationship to be healed.
mahusiano yako.
Perhaps Holy Spirit is telling you, you have to apologize for this.
Pengine Roho Mtakatifu anakwambia unatakiwa kuomba msamaha kwa ajili ya hili.
Maybe he's telling you, you have to correct this.
Pengine anakwambia unatakiwa urekebishe hili.
Maybe he's telling you, you have to get out of this.
Pengine anakwambia inabidi uondoke kwenye hili, au njia ambayo unaiendea ni njia ya uharibifu, inabidi ukimbie uondoke.
All the way you are going is a way to the destruction. So you have to run from it. Hallelujah. The Bible is always challenging us.
Haleluya. Biblia mara zote huwa inatuambia pengine ni tabia ambayo unatakiwa kubadilika, au tabia
Maybe it's the habit that you need to change, or the habit that you need to cultivate.
ambayo unatakiwa kuifanyia kazi.
Hallelujah. The habit of waking early in the morning to pray,
Haleluya. Pengine tabia ya kuamka asubuhi kuomba,
like other brethren who are waking up in the morning, 10 a.m.
kama wengine wanavyoamka saa 10 asubuhi.
Maybe the Bible is telling you to pray all the time.
Pengine Biblia inakwambia omba wakati wote.
And the Lampshine Church has put aside a time to pray.
Hapa kanisa la Lampshine tumetenga muda kwa ajili ya kuomba.
4 a.m.
Saa 10 asubuhi
It's allowed for everybody to pray.
ni ruhusa kwa kila mtu kuomba.
You start your day with energy.
Unaanza siku yako kwa nguvu,
You start your day with the full of power of Holy Spirit.
unaanza siku yako umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Is there any challenge to face?
Haleluya. Je, kuna changamoto ambayo unapaswa kuikabili?
Maybe the Holy Spirit is speaking to you
Pengine Roho Mtakatifu anazungumza na wewe ya kwamba haujaokoka,
that you are not born again, that you have to surrender your life to Him.
kwamba unatakiwa kusalimu maisha yako kwake.
Or maybe the Holy Spirit is talking to you
Pengine Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kuhusiana na hiyo dhambi, juu ya hiyo tabia, kwamba unatakiwa kubadilika.
of that sin, of that behavior that you have to change. Hallelujah.
Haleluya.
That character that you must develop.
Hiyo tabia ambayo lazima ufanyie kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya.
So, are you open to such changes?
Je, uko tayari kwa ajili ya mabadiliko hayo?
Are you open to changes?
Je, uko tayari kwa mabadiliko?
Are you ready for the word of God to transform you?
Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu kukubadilisha?
Hallelujah.
Haleluya.
Are you ready for the word of God
Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu kukusaidia
to help you to change that bad character?
kubadilisha hiyo tabia mbaya?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are reading your Bible, make sure that you accept the word of God as it is.
Kwa hiyo unaposoma Biblia yako, hakikisha unalikubali neno la Mungu kama lilivyo,
Because it's there to transform you.
kwa sababu liko hapo kwa ajili ya kukubadilisha.
It's there to transform you and me.
Liko hapo kwa ajili ya kukubadilisha wewe na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. As I'm concluding,
Haleluya. Ninapohitimisha, tumeona
we've seen the power of God, the way of God.
nguvu ya Mungu, neno la Mungu.
We started this rooted in the Word of God.
Tulianza mfululizo huu wa kudumu katika neno.
Today, the third Sunday.
Hii itakuwa ni Jumapili ya tatu.
I know that the Holy Spirit has spoken to you in a different way.
Ninajua Roho Mtakatifu amezungumza na wewe kwa namna tofauti.
I know that many of you have been transformed,
Ninajua kwamba wengi wenu mmebadilishwa, mmeinuliwa, hamtabaki kama mlivyo,
you've been uplifted, not be the same as were you before we started this series.
kama jinsi mlivyokuwa wakati tunaanza mfululizo huu.
So get rooted
Kwa hiyo dumu katika neno la Mungu.
in the Word of God. Hallelujah. Because the Word of God is the standard in everything.
Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu ndiyo kiwango katika kila kitu.
The Word of God is a strong foundation.
Neno la Mungu ni msingi imara.
It's a strong foundation.
Ni msingi imara.
When you build your house in a strong foundation,
Ukijenga nyumba yako katika msingi imara, hautatikiswa.
you will not be shaken. Hallelujah. The Satan will not toss you here and there.
Haleluya. Hautapelekwa huku na kule.
Hallelujah. The wind will not take you here and there
Haleluya. Upepo hautakupeleka huku na kule,
because you are on the strong foundation.
kwa sababu uko juu ya msingi imara.
That strong foundation is Jesus himself.
Na msingi imara ni Yesu mwenyewe,
The Jesus is the Word of God.
sababu Yesu ndiye neno la Bwana.
So we have to read the Bible.
Kwa hiyo lazima tusome neno,
Because when the Bible speaks,
kwa sababu Biblia inapozungumza, Mungu naye huzungumza.
God speaks. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible is God's voice to us.
Biblia ni neno la Mungu kwetu.
So we have to obey it, we have to meditate it day and night.
Lazima tuitii, lazima tuitafakari mchana na usiku.
We have to put a plan of reading it.
Lazima tuweke mpango wa kulisoma.
We have to make sure that you start reading it.
Lazima tuhakikishe kwamba tunaanza kulisoma.
You have your Bible.
Una Biblia yako, Mungu amekubariki, una tafsiri tofauti tofauti za Biblia,
God has blessed you. You can have different versions of the Bible. Please make sure of use of it.
hakikisha unaitumia vizuri.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah. Hallelujah, church. And I take this opportunity to welcome anybody who is here and who wants to surrender his life to Jesus.
Napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mtu yeyote ambaye yuko hapa.